Nitafikisha ujumbe wako mpaka pembe zote za dunia. Maneno haya alipewa mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa wakati huo hakuna aliyemjua zaidi ya nduguze na majirani wachache. Lakini ikawaje akapokea ufunuo kama huo? Na je, alifanikiwa sawa na maneno ya ufunuo? Ungana nami Shadi Saidi Ngamilo, kijana mtiifu na mwanajeshi wa jeshi la Masihi, nikiungana na Maulana Abdullah Mbanga Sahib katika uandishi wa makala haya. Bila shaka jina Ahmadiyya si geni ulimwenguni. Jina hilo linaambatana na majina mengine mengi kama vile Ukhalifa, MTA, Ijtimaa pamoja na Jalsa Salana, pasi na kusahau mengineyo. Na leo nitalizungumzia jina Jalsa Salana ikiwa kama ishara ya kuthibitisha ufaulu wa ufunuo niliounena hapo awali. Jalsa Salana ni msamiati maarufu sana ndani ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, huenda hata ulimwenguni kwa ujumla. Msamiati huu unabeba taswira ya tukio kubwa la kiroho lifanyikalo kila mwaka kama mkutano mkuu wa mwaka wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani, na hufanyika mahususi kwa siku tatu katika eneo maalumu lililopangwa. Naam, huwa ni siku tatu za utangamano wa kidugu, mapenzi na utawa. Ni wasaa wa kuwa karibu sana na Muumba. Waumini kutoka katika maeneo, kada na rika mbalimbali hukutana pamoja kwa ajili ya Allah. Hadithi hii iliyotukuka ilianzia huko Masjid Aqsa Qadiani, India, zaidi ya karne moja iliyopita, Disemba 27 mpaka 29 ya mwaka 1891 ndipo mkutano wa kwanza wa aina hii ulifanyika chini ya usimamizi wa muasisi wake ambaye pia ndiye muasisi wa Jamaati ya Ahmadiyya duniani, atambulikaye kama Imamu wa Zama na Masihi aliyeahidiwa, Hazrati Mirza Ghulam Ahmadi alayhi salam. Ripoti zinasema kuwa idadi ya washiriki ilikuwa ni tarakimu mbili tu, yani watu 75 tu ndio waliohudhuria, ingawa maadui wa jamaati waliitazama idadi hiyo kwa bezo, wakiuhesabu kuwa ni mkusanyiko usioweza kuleta athari yoyote chanya kwa maendeleo ya jamaati hiyo hapo baadaye. Lakini Mungu si karindima wa kurindimua wala Haruni mgeleka. Hata ilipofika mwaka 1983, Jalsa Salana iliyofanyika mjini Rabwa, Pakistan, ikawakutanisha wanajumuiya takribani 250,000 na kuweka rekodi ya kipekee ya mikutano rasmi ya hadharani duniani. Hapo wakuu wa dola nchini Pakistani wakatishika mno na umaarufu wa Jalsa Salana ambao sasa ulifanyika kila mwaka katika mabara yote ya dunia. Waliamua kuupiga marufuku nchini mwao, na hatua hiyo ikachochea uimarikaji zaidi wa Jalsa Salana za nchi nyingine duniani kama vile Uingereza, Marekani, Ujerumani, Kanada na kadhalika. Na hii ikasimika rasmi nguzo ya mafanikio ama ufaulu wa ule wahai wa mimi nitafikisha ujumbe wako katika kila pembe ya dunia. Jalsa Salana ya Tanzania nayo inayo simulizi zake sisimuzi tangu ilipofanyika kwa mara ya kwanza mwaka 1969 katika ukumbi wa Masjidi Salam jijini Dar es Salaam, ambapo watu zaidi ya 50 walihudhuria. Jalsa Salana ya Tanzania ilizunguka mikoa mbalimbali kama sehemu ya malezi kwa wanajumuiya wa mikoa husika waliokuwa na ugumu wa kusafiri hadi Dar es Salaam. Mizunguko hiyo ya Jalsa Salana mikoani ilidhihirisha ari ya kujitolea, hamasa ya utii na utawa ulivyotamalaki katika nyoyo za washiriki wake. Matukio ya shani za kimbingu yaliyoambatana na Jalsa Salana bila shaka yalizaliwa kutokana na hali hii. Miji kama Dar es Salaam, Tabora, Morogoro, Pwani, Lindi, Dodoma, Kigoma, Ruvuma, Mtwara, Tanga na Kilimanjaro ilishuhudia shani za kimbingu chekwa chekwa kwa uwepo tu wa Jalsa Salana. Ni kweli Allah alipokea maombi ya maji huko Ibili Tabora, baada ya wanakijiji walioshajiishwa na mashehe wao kutowauzia maji wa Ahmadiyya. Wa Ahmadiyya waliongozwa na amiri wao Sheikh Jamil Rafik wakaomba maji toka kwa Allah, na amiri alitangaza mara baada tu ya kuhitimisha maombi ya kwamba dua yao imekubaliwa na insha Allah ishara zitaonekana hivi punde. Basi kafu haikuingia nuni. Mvua kubwa ilinyesha katika msimu huo wa kiangazi kikali na kuyafanya mabonde yote ya kijiji cha Ibili yafurike kwa maji. Wauza maji wakaulaani mno uamuzi wa kutowauzia maji wa Ahmadiyya, maana baada ya hapo hawakuweza kumuuzia yeyote. Hicho ni kisa cha kweli, nenda Ibili kawaulize. Inakumbukwa pia jinsi hila za mchawi zilivyogonga ukuta huko Mkongo Rufiji na kujikuta akitimua mbio na kuacha hirizi yake ikichanwa chanwa hadharani, na mwishowe wakajisemea wa Ahmadiyya, hawarogeki wale, maana wale uchawi ndio mahala pao. Au ule ukakamavu wa vijana walipojasiri kukamata makali na kumnyang'anya kisu muuaji aliyedhamiria kummaliza amiri wa jamaati mkutanoni. Hayo ni mapenzi yasiyopimika hata kidogo. Ni namna gani watu wamejawa na ghera, huba, pamwe na kurovywa rovurovu na mapenzi ya dini yao. Habari nyingine kuu ni ushiriki wa makhalifa wa zama katika Jalsa Salana ya Tanzania. Makhalifa wawili walishiriki kwa nyakati tofauti. Mwaka 1988 Khalifatul Masihi wa 4 na mwaka 2005 Khalifatul Masihi wa 5, ambapo washiriki walionyesha utii wa kiwango cha juu mbele ya khalifa wa zama, ikiwamo kutulia pasi na kutawanyika katikati ya mvua kubwa wakisubiri amri ya khalifa wao. Hivyo, kwa nini tushiriki jalsa? Jibu ni kama alivyosema Masihi aliyeahidiwa alayhi salam kwamba lengo la mkusanyiko huu mtukufu ni kwamba tunakuja kwa ajili ya Allah, tunasikiliza mazungumzo ya kiroho na kushiriki katika maombi yanayogusa mioyo. Katika Jalsa Salana ni mahala pa kushirikishana na kuimarishana imani na yakini, pamoja na kuzijaza roho zetu nuru ya kimbinguni. Na hii ni moja ya ithibati maalumu ya kutimia kwa ule wahai wa kuufikisha ujumbe wake katika kila pembe ya dunia aliyofunuliwa kama ahadi Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kusimamisha haki na kuivunja batili hapa duniani. Kwa mkono makini wenye taadhima ya uandishi wa kwake kungwi Maulana Abdullah Mbanga Sahib, wako kijana mtiifu Shadi Saidi Ngamilo, sina budi kutia nanga kama merikebu yafikiapo maji ya ugoko. Waadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.